Nyingine, wabunge wanataka mchakato wa kuundwa kwa tume ya uchaguzi nchini kuharakishwa ili kuzingatia pakubwa suala la mipaka nchini ambalo huenda likatumbukiza taifa kwenye kizungumkuti cha katiba. Isitoshe, muda wa miaka 12 ambayo ipo kulingana na katiba imewadia, huku mipaka ya maeneo bunge na wadi ikitarajiwa kuangazia upya. Haya yakijiri, pia maeneo bunge ya Banisa na Magarini yamesalia bila wabunge kutokana na kufariki dunia kwa mbunge wa Banisa na kufutiliwa mbali kwa uchaguzi wa Magarini, wenyeji wa maeneo hayo wakikosa huduma hitajika kutoka kwa mbunge wakati ambapo mchakato wa bajeti unaendelea bungeni.
Was to pass the IEBC Amendment Bill within the next 14 or so days. Then within another 90 days, we should be having IEBC fully constituted, and then the process of conducting those by-elections to start thereof. The country to have a properly constituted IEBC so as not to precipitate a constitutional crisis where, for example, the people of Banisa, the people of Magarini are not being represented in parliament. And the things that are supposed to be done by a member of parliament, we are now in the face of budgeting. The voice of the people of those two constituencies has not been heard in time.
It could be another constitutional crisis, maybe within a certain time, because already there was supposed to be what we call delimitation of boundaries. We're expecting the IEBC, according to the constitution, to review the boundaries, especially on areas especially which have more wards. Like in our area, we really have a lot of populations, and therefore we were waiting for the boundary limitations for us to be able to increase the number of wards that we have for easier representation, especially when it comes to the county government.
So looking at the delimitation, we might be working against time. But I think if we are able to meet next week, allow mediation to proceed, allow the president to append the signature and then be seen. Finally, I think this bill is a product of NADCO, the negotiations that were done in Bomas of Kenya. So I don't think there will be a lot of resistance since it is a NADCO project.
Kwenye taarifa nyingine, wanaharakati wametaka serikali kusitisha awamu ya 5 ya ufukuzi wa miili katika makaburi